Tumeandaa matembezi ya amani, tutafanya tarehe 23 mwezi wa 7. Lengo na mazumuni ya matembezi haya ni kumpongeza mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie kwa mambo mema na mazuri anayoyafanya kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matembezi yetu yatafanyika katika wilaya ya Ubungo. Bado tunangoja kibali kutoka sehemu husika, lakini tarehe ndio hiyo. Tunaona namna gani Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie alivyokuwa baraka kwa ajili ya kufanya mambo ya kiroho na kijamii. Mheshimiwa GeorDavie amekuwa akisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasapoti wananchi wake, anasapoti watumishi wa Mungu. Ni jambo la kujivunia kuwa na mtumishi wa Mungu anayetambua changamoto za wengine. Ukienda kiroho unapokea, kimwili unapokea, na ni baba mwenye moyo wa ubaba. Kwa hiyo tumeandaa, lengo ni moja tu, kumpongeza Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie wa Arusha Kisongo. Lakini watumishi wengi wamefanya mambo mengi sana. Yuko mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mwamposa amefanya kazi kubwa, watu wanaponywa, wanafunguliwa, wanaokolewa. Lakini juzi pia nimeona mtu mmoja anaitwa Pascal Cassian akimtusi, akimdhalilisha mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa, akiziaki ibada gani ile, mafuta upako yamekwenda yameshuka. Tukiangalia huyu mtumishi wa Mungu Cassian alikuwa ni mgonjwa miaka 3 iliyopita, ambapo kwa macho yangu nilishuhudia moja ya pesa za matibabu yake zimetoka kwa Mwamposa. Mimi nilimshuhudia siku ile aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda alienda kuomba msaada kwa Mwamposa, na mimi siku nilikuwepo kwenye ile ibada, niliona kabisa amepokea kama milioni 10 kama Makonda.
Kasia. Okay, Makonda, yes, Makonda ya.
Mheshimiwa Makonda hakutoa pesa mfuko hata shilingi 100 ya kwake. Aliwatembelea nani? Wadau. Mdau mmoja wapo aliyetoa pesa nyingi za kusapoti matibabu ya Cassian ilikuwa ni Mwamposa.
Ya.
Sasa kama Cassian hajaona thamani ya ile huduma ya Mwamposa, kama utumishi wa Mwamposa ni wa kichawi, wa kishirikina, kwa nini pesa zake zimetumika kumtibu?
Sawa sawa. Hiyo point kabisa.
Kama anataka kuwa safi, tuone kama Mwamposa ni mchawi, Freemason, ni mshirikina, tunaomba basi zile pesa arudishe.
Sawa sawa.
Arudishe.
Point kabisa.
Kwenye Biblia tunakumbuka jambo hili moja.
Moja.
Huyu Iskariote Yuda alipokea pesa akamuuza Yesu. Zile pesa alipozirudisha kwa wale waliompatia, so walizikataa. Walikataa. Walikataa. Yeye pesa hizo matibabu yake hela imetoka kwa Mwamposa.
Mpaka
Mimi siku ile hata Mheshimiwa Makonda kipindi niliona naye uso kwa uso siku ile, na vya hela amepokea, mimi nimeona kwa macho yangu, na alikaa kwenye gari fulani ya kiserikali. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nataka nimwambie kwamba Mwamposa amefanyika baraka ili kuleta watu kwa Kristo. Watu wameokolewa, watu wamekombolewa, watu wanaponywa, watu mbalimbali wanaokolewa. Anasimama mtu mmoja tu leo, Cassian, Pascal Cassian, na kumshambulia mtumishi wa Mungu Mwamposa.
mbaya sana. Mbaya sana.
Jamani, tuongee tu kweli.
Mbaya sana. Unajua mtumishi wa Mungu, mimi ninachojua iko hivi.
Ndio.
Hata
Ndio sauti.
kama utaona kuna vitu ambavyo vinakukera wewe kwa mtumishi fulani, hujamuita wewe, ameitwa na Mungu.
Licha kumwita angemfuata.
Alafu kingine, huna sababu ya kumchafua mtumishi aliyeitwa na Mungu, yupo kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Watu wanapona, Watu wanafunguliwa.
Wanaokolewa.
Ndio. Wewe ni nani unyanyue kinywa? Hujamuita wewe.
Na mimi nachoomba ni kitu hiki kimoja tu.
Ndio.
Yule anaona kwamba Mwamposa ni mchawi, yeye ana Mungu, aende pale na nguvu za Mungu wake karibu na uchawi.
Sawa sawa.
Simple tu.
Ni kweli kabisa.
Tumepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nini na nge.
Madhabahu kwa madhabahu.
Nendeni pale sasa mkakanyage, kanyaga pale bomoe madhabahu.
Ndio. Ndio.
Si ni mchawi?
Ndio.
Wewe si una Mungu?
Ndio.
Mungu sana nguvu kuliko uchawi.
Ndio.
Pasco ka aende pale Kasiani akanyage pale ili ule uchawi waharibu. Yaani nilimpigia Kasiani.
Ndio.
Nikataka kujua alichozungumza hana point yoyote ya msingi. Mafuta. Nikamhoji, nimeongea naye ni kibibilia, ni ufunuo.
Mafuta ni kibibilia, maandiko yapo. Maandiko yapo. Mafuta ni kibibilia. Ndio.
Sasa mtu usimlazimishe.
Mtumishi wa Mungu, licha pia ufunuo. Wakati Daudi anataka kuwa mfalme, alimuona Samueli akapakwa mafuta.
Mafuta.
Tena Mungu ndiye aliyemwelekeza Samueli, nenda kwa nyumba ya mtu fulani, kuna kijana.
Na
Yule mzee alijaribu kuwapitisha watu fulani fulani pale. Mungu akamwambia hapa sio huyo, bado kuna mtu. Samueli akamuuliza yule mzee, hakuna mtoto mwingine? Akasema yupo mchunga kondoo, mwambie aitwe. Alipoitwa tu pale pale, Mungu akaongea kitu pale.
sasa na Samueli hakupaka mafuta mara moja, hata Sauli alipaka mafuta, ilikuwa ni endelevu.
Mara ndio, ndio, ndio,
Leo Mwamposa kufanya huduma ya uendelevu ya mafuta kuna dhambi gani?
hakuna dhambi.
Kwa dhambi gani?
Hakuna dhambi.
Na
Hakuna dhambi.
Ndio.
kingine, mtumishi wa Mungu, hakuna dhambi kwa sababu mtumishi yoyote, awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, lazima amepakwa mafuta.
Lazima mafuta apakwe.
Huwezi kuifanya kazi ya Mungu bila kupakwa mafuta. Hayupo hata mmoja.
Na kingine nasema hivi, Biblia inasema kila nira itaondolewa kwa nini?
Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Ndio.
Ina maana nira ni kifungo sugu ambacho kinakuwa ndani ya mtu.
Ndio.
Yeah.
Sasa Biblia inasema vile vifungo sugu ambazo ni nira vitaondolewa kwa nini? Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Unaona?
Lakini tumeona tena ameenda Iringa pale kuhubiri Injili.
Mwamposa ya.
Mwamposa kakusanya kijiji na watu wote wameenda pale, wameponywa, wamefunguliwa, wameokolewa, lakini baadaye zikatembezwa nyaraka na baadhi ya watumishi wa Mungu, mapadri, kuwatenga wale waumini wao, kwa nini wameenda pale, lakini wamepona, wamefunguliwa.
Chote. Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona pia hata baadhi ya ndugu zetu mashehe wengine akina Mazinge nao wanaongea maneno kumkashifu, kumtukana Mwamposa. Sosi ni nini? Ninampongeza sana Shehe Mkuu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Aliniambia hivi wakati nimeandaa iftari ya kwa kufuturisha ndugu zangu Waislamu walikuwa 300 na kitu, akasema hivi, kama hatuna sababu sisi Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu, lakini kama wataka mashimo waje kwenye dini yetu, mpeni dawa, mfundisheni aelewe, atakuja.
300 na. Ni ndugu mmoja. Ndio, ndio. Ndio.
Na mashimo akitaka sisi twende Wakristo atueleweshe kimaandiko tuelewe.
Ndio. Atufundishe.
Kwa sioni sababu nchi ya Tanzania haina dini, na Yesu hakuleta dini, kaleta amani na wokovu.
Ndio. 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 Basi.
Kwa jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ni waombe sana. Kuna watu lazima mwapuuze. Huyu mtu Kasiani, Pascal Kasiani ni wa kupuuzwa au kuna jambo gani eh?
Yaani kweli ni wakupuuza.
Yaani mimi naona
Ndio.
Unajua penye mizoga, unaambia pale penye kunguru pana mizoga. Na unapoona mahali pamejaa watu, basi hapo mahali pana neema.
Kuna neema.
Unakumbuka kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 7 mstari wa 19.
Ndio.
Nabii Elisha akaenda kwenye mji fulani, ule mji ulikuwa unazaa mapooza kwa sababu ya maji.
Yes. Ya maji.
Lakini Nabii Elisha alipoenda pale akapewa ufunuo na Mungu mwenyewe ya kwamba chukua chumvi na chombo kipya, nenda ukatie ndani yake, na ile nchi itaacha kuzaa mapooza.
Pale.
Kwa hiyo nani mtumishi wa Mungu Mwamposa, haya ni mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe, na hii sio biashara.
Yes.
ndio.
Na kuna watu tayari washapona, walikuja na mapooza ya kila aina. Watu wana kansa, watu wana uvimbe, wana kisukari pale, wameweza kupona. Na kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu anasimamia mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaona pale kwake watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi na Mazinga alisema kwamba anashangaa kwa kuona Waislamu wanahama misikitini, wanaenda mahali pale. Jibu ni moja tu. Jibu ni moja tu. Penye uzima lazima watu waende.
Ndio.
Penye
Ano.
Upako unatafutwa.
upako lazima watu waende. Upako unatafutwa.
Lazima.
Ukisoma Korani tukufu 3:55 inasema yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana Mariam amewekwa juu ya wale wasio nini, wasioamini, na waliomkufuru atafanyaje?
Wasomwamini.
Ataleta wapi? Unataka kusoma hukumuni.
Ataleta hukumuni.
Kwa mimi niseme kwamba watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu wengine, haya ni majira ya kumwamini Kristo.
Kabisa.
Haya ni majira, wacheni MWAMPOSA afanye kazi yake. Waacheni watumishi wa Mungu wafanye kazi yake. We kama una Mungu kuliko MWAMPOSA, adhibitike kwako.
Ndio.
Ameandaa mkutano Kasian kule Iringa, tumeona na yeye kule, hatujaona mtu hata mmoja hata aliyepata mafua, hamna.
Hayupo. Hayupo.
Anahubiri kwa Iringa kwenye mkutano wake, hakuna mtu hata huyu mmoja aliyepata mafua, hamna hata mmoja mafua, hamna.
Ndio. Aliyepo.
Unajua Yesu akasema hivi, kama mniamini mimi, basi ziaminini
Mtumishi wa Mungu. Hata
Kazi,
kazi.
kazi.
kazi,
Kazi.
Yaani hata kazi.
kazi, kazi, kazi,
Kwa hiyo sisi hatuhitaji maneno, tunataka kazi.
Na kingine,
Kama yeye ana Mungu atuoneshe kazi zake.
kazi zake.
unajua kingine, watu wanataka uponyaji.
Kazi zake. Ndio.
Hawataki bra bra. Watu wameshachoka, wanataka neno la kuwavusha.
Watu wanataka matokeo.
Mtu anakuja na uvimbe, anakuja na uvimbe, anarudi na uvimbe.
Mfano mzuri kwamba mfano wa kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuna watu walianza kumbeza kumbeza kumbeza, mama alitulia tu, lakini hawakujua kumbe mama kuna namna anataka nyoshe, afungue milango ya kimataifa, wawekezaji waongezeke, watalii waje. Mama akaibuka nini na leo tu leo nini, kazi ya mama leo inafanyaje?
Wewe tu.
Inaonekana.
Wanasiasa wote wa wapinzani wote wanaanguka na kuinama chini ya miguu ya nani?
Ndio.
Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu nini Hassan. Kwa nini wameona kazi zake? Kwa nini wameona mwendo wake? Kwa tusiwe sehemu ya kurushana vidole mikono, tuwe sehemu ya kuunga mkono jitihada za watumishi wa Mungu na serikali.
Na mtumishi wa Mungu, wiki iliyoisha kuna mwanangu mmoja yuko pale nani Kilimanjaro, mpakani kabisa mwa Kenya pale.
Hey.
Nilikuwa sijajua kwamba kuna watu kule bado walikuwa na shida za maji. Lakini nimeona ile clip kwamba maji yalikuwa yanatoka mara moja kwa wiki na sasa hivi yanatoka mara 5 kwa wiki. Maana mama kashafikisha maji hapo ya kutosha. Mama anazidi kuongeza miundombinu na wale walikuwa na shida ya maji kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mama anafanya kazi na mama hajaacha yale maono ambayo Mheshimiwa Daktari Magufuli aliacha. Bali mama ndo anazidi kwenda viwango vingine kabisa.
Wewe Mama Samia ni moto.
Hatari sana. Moto mwingine.
Mama Samia, Mama Samia ni moto ulao.
Ni moto kabisa. Ni moto kabisa.
Mama anachanja mbuga yule.
Hatari.
Mama anachanja mbuga. Mama Samia
Mama Samia.
anachanja mbuga, anatoboa miamba.
Mimi naomba niongezee hapo. Nimefanya research kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna asilimia kama 100 na kwa mambo ya utalii. Ukienda tena Arusha asilimia kama 250. Zanzibar imefika 300 na kwa mambo ya utalii. Kwa hiyo mama anafanya vitu vikubwa sana.
Vikubwa mno.
Anagusa jamii, anagusa watu, anagusa mpaka watu wa chini. Unajua wanaosema mama yetu kwa mabaya hawaelewi. Hawaelewi.
Why?
Unajua huwezi kupendwa na kila mtu.
Sikiliza,
Tuendelee.
iko hivi, wapendwa waandishi wa habari, tumalize kwa pointi hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke.
Sawa.
Unanielewa? Sifa mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke yeyote anajua thamani ya familia. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anajua thamani ya watu wake. Maji, kusema ukweli, kila kona ameshaingia.
Kabisa.
Na nimpongeze waziri wa maji, nani yule jina yake yule? Nani? Juma Aweso. Huyu jamani chuma. Mmoja wa mawaziri wanaopiga kazi vizuri kwa ajili ya kuunga mkono maono ya mama, Juma Aweso. Na huyo mwingine wa kilimo nani huyo? Bashe. Nani jina? Hussein Bashe. Si ndio? Hussein Bashe. Umeelewa? Hawana maneno, wana vitendo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na amefuta ada form 5, form 6 kuchele. Hakuna nini, hakuna ada.
Free.
Yeyote anayempiga mama ni mpumbavu, ni mjinga, amepotoka.
Kweli kabisa.
Hawa ndo wale wanaosikiwa. Wana wasikiwa.
Wana wasikewa hawatosheki wa riziki,
Kabisa.
Hawalizikagi. Ni hatari.
hawariziki. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba mama, piga kazi, usiogope,
Piga kazi mama.
Songa mbele.
usikate tamaa.
Songa mbele.
Tuko askari wako.
Tunakuombea.
Mungu ametuteua kwa walinzi wako kwenye ulimwengu wa roho. Hutalogwa, hutoshambuliwa.
Kabisa. Yes.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Yes.
Isingekuwa Mungu, Mheshimiwa Rais, usingefika hatua uliofika.
Kweli kabisa.
Maana ukigeuka huku ni maneno, huku ni maneno, huku ni maneno.
Ndio. Maneno.
Lakini saizi kazi zako zimeonyesha namna gani unavyoipenda nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zinaonekana.
Mama, huna upendeleo. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue, akutie nguvu, Mungu akuongoze wewe na familia yako. Na nitoe onyo kwa viongozi wa dini, ni marufuku kuinua kinywa chochote kusema jambo ovu au baya juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii, niko na jeshi la Bwana hapa.
Amen.
Tumejipanga vizuri kwenye ulimwengu wa roho, tusije tukawa kunja kunja.
Amen. Amen.
Na ukikunjwa na mtumishi wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, imekula kwako.
Umeisha. Umeisha.
By fire, by force.
By force.
Mama yetu, piga kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.